Sasa tatizo zaidi kwenye upande wa African Sports. Erasto Nyoni akataa ile, Emmanuel Tumbuka anautoa nje na kwenda kurusha Simba. Israel Mwenda, Mohamed Ouattara. African Sports wako kwenye nusu yao kabisa, hawataki kuvutika kabisa. Sako Mkude, Sako amenyanyua ndefu ndani kule kumtafuta Jean Baleke. Jean Baleke anawaambia sio kwenye ligi kuu tu, hata kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports nipo na kufunga pia naweza. Najua wametokea wapi, wanaenda ile kininja ninja ile. Waangalie Shaolin Ninja, wanajua nini alifanya ile Chong Lu, ndicho alichoshangilia nacho Jean Baleke. Assist maridadi sana ile kutoka kwa Sako, mbali kweli kweli, katikati ya kiwanja kule, ikawekwa katikati ya mshambuliaji Jean Baleke na goalkeeper, ikawa nani atauwahi. Jean Baleke akaonesha kwamba mimi nimekuja kufunga tu huku Tanzania, na ndicho alichokifanya, akiwatanguliza Simba kwamba kombe hili wanalitaka, na maelekezo mengine anaenda kujaziwa jaziwa na Juma Mgunda anamuongezea nyama pale kwa Omari Jackson, tumbukiza chini ndani kule, nafasi kwa Simba, goli la pili ameiweka moja kwa moja kwenye nyavu beki wa mpira Kennedy Wilson Juma. Mpira ukionekana kama huna hatari yoyote, kama unataka kwenda nje hivi, wakiwa wanashangaa mabeki wa African Sports, akaokota dodo lile chini ya mparachichi. Mpira ulipigwa kuonekana kama huna hatari yoyote ule. Kenneth Wilson Juma akaushindilia kwenye nyavu akuiandikia Simba goli la pili, goli la mapema zaidi kipindi cha pili kwenye eneo la hatari. Kuna mtu alikuwa anausubiria tu umfikie amalizie shughuli. Wachezaji wa African Sports wote walikuwa wamekaa mbele kule. Kiango cheza tena John Mkami, tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, cheza na kamata goalkeeper Beno Kakolanya. Kalau amepata on target moja hapa. Alikuwa hajafanya shambulizi lolote la hatari. Mohamed Musa kaeka kwenye njia huku sasa kwa Moses Phiri. Ameiomba tena, amepewa. Mohamed Musa, goli la tatu. Ameona isiwe tabu, goli lake la kwanza kufunga akiwa na Simba, kadi ya njano, kwani yeye inamhusu nini? Wacha aipate. Kwani shilingi ngapi? Goli lake la kwanza akiwa na timu ya Simba. Kijana aliyosajiliwa dirisha dogo kutoka Zanzibar akionekana kwenye kombe la Mapinduzi. Anauweka mpira ule kimiani na kuiandikia Simba goli la tatu. Movement akianzisha mwenyewe kutoka katikati kule. Mpira ulioanzishwa na Beno Kakolanya ukasogezwa mbele kidogo tu kwa Peter Banda, akampa Mohamed Musa, akaenda nao moja, mbili, tatu, ya nne akatoa pasi kwa Moses Phiri, akanyosha mkono huu anaunyosha, weka pale, nimekaa pale, akaambiwa chukua, akauweka pale, akaenda kushangilia kule. Goli la tatu kwa Simba. Wana kimanumanu wanakutana na dhoruba hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Wana kazi ya kuzuia sasa wasifungue magoli mengi. Goalkeeper Rajab Hamis Kaumbu, mzigo wa magoli unaanza kumwelemea. Bila shaka ndoto yake ya muda mrefu kwamba atacheza Simba na atafunga imetimia, lakini hawezi kukwepa adhabu ya kadi ya njano. Gadiel Michael Sawa, kadhani yuko peke yake. Hussein Amiri, John Kamin tumbukiza ndani kule, Kauzuri Beno Kakolanya kwa chini, kijana Mohamed Musa ngaji goli la tatu. Toronto akapita nao kama kipanga shwa, na hii ndio mwacha mtu ile Daris mtu akagoma, akamwambia haiwezekani, huwezi kuingia tu na kuleta janja janja, na hili ndio goli lake, finishing maridadi kabisa kwa gula kushoto. Sanga akaenda kubusu, akamwambia safi sana kijana, umeanza vyema. Mgunda akimwambia well done, well done, ngelikuona mie mapinduzi. Chama bila shaka anamwambia hapa Kapamu, umemuona mwenzio alichofanya, kiingia na wewe hivyo hivyo. Anda Izra Peter Banda, Peter piga baiskeli kidogo, Peter anaweka kwenye njia ndani kule kwa Mwanuke, alikuwa nje na goli lake. Jimson Mwanuke alikuwa nje kule na goli lake. Haijalishi bado dakika ngapi kutamatika kwa mchezo ndio anaingia, lakini hilo halimfanyi yeye kuacha kutumia vyema nafasi aliyoipata baada ya pasi nyingi lukuki walizocheza Simba. Kabumbu likaenda kwa Peter Banda, akapiga fenti ile, kanyonga nyonga baskeli ile, alafu akaitoa kwa Jimson Mwanuke. Hakuwa na haja ya kuweka mbwembwe, sio manjonjo wala manjolinjo, vyote aliviweka pembeni, akainyosha pembeni kule anakotagia kuku na kuipa Simba mtaji wa kutosha wa kwenda robo fainali kwa kuifungia goli la nne. Jimson Mwanuke, japo alionekana